Yes, ni wakati wa kuendelea kuzitazama na kuziangazia taarifa mbalimbali za michezo. Tuko na washiriki wanne wa michuano ya CAF ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars, tukiwatazama kwa ukubwa wake. Sawa eh? Hatua ya makundi ndio inaanza weekend hii. Kombe la shirikisho itapigwa siku ya Jumapili, lakini ligi ya mabingwa ni Jumamosi na Jumapili. Yanga yataanzia zake Zanzibar kule, na kwa taarifa zangu ni kwamba kesho mapema sana wanaelekea zao Zanzibar. Wanachokisubiri tu ni kikosi kile kifike, wachezaji wengine wataelekea Zanzibar, wakati Simba wao wataendelea kusalia hapa hapa na kambi walishaanza nayo. Yes, nimwambie kuna mechi za kirafiki zimepigwa eh? Watu walikuwa wanaendelea, hawana muda wa kupoteza. Nini kinapaswa kwenda kufanyika? Kwa sababu hizi timu nne zote za Tanzania bado zinaonekana hazijajipata msimu huu. Yaani hakuna timu ambayo ukiitazama unaona hii bana hii imenyoka. Sio Simba, sio Yanga, Azam wala Singida. Nini kinapaswa kufanyika kwa washiriki wote wanne?
Mimi nafikiri maandalizi yao yalenge zaidi kwenye kumtambua mpinzani wao, kwa sababu ukiwa hujajipata maana yake hatutegemei ucheze mpira mzuri kupata matokeo. Tunategemea utumie mbinu zaidi kupata matokeo. Maana yake ukiwa umejipata unajua kwamba nita display nilicho nacho, nitapata matokeo kupitia display yangu. Lakini kwa sababu hujajipata, mchague, angalia mpinzani wako, angalia ubora wake uko wapi, uzuie ubora wake. Alafu angalia udhaifu wake, utumie udhaifu wake kupata matokeo. Hata kama hujacheza vizuri, pata matokeo, hiyo itakusaidia. Kwa sababu ukienda kuiangalia Yanga sasa hivi, mwalimu mwenyewe nadhani hii itakuwa ni mechi yake ya tatu ukijumlisha na hiyo ya kirafiki. Na kuna siku na kuna wakati napenda kusema kitu kimoja. Matokeo uwanjani hayaji kama bahati mbaya. Yanakuja pale ambapo mwalimu anajua nini anacho na nini hana. Yaani wale wachezaji ni zana za mwalimu. Kwa mwalimu akishajua kwamba nina zana fulani, inabidi itumike muda fulani, ni rahisi kwake kukupa matokeo kuliko mwalimu hajui zana hii niitumie saa ngapi muda gani. Maana yake mwenyewe bado yupo kwenye guessing. Inakuwa ni ngumu sana kwao. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi focus yao kwa kwanza ni matokeo mazuri kuliko display au mpira mzuri ambao watu wengi wanautaka.